Mungu akitukutanisha na akipata nafasi katika maisha yake ya kuhangaika kutafuta riziki, akipata muda wa kutulia na mimi Dar es Salaam, itakuwa ni njema zaidi. Lakini nitoe wito kwa dada yangu wa Arusha, bado sijaenda mkoani Kigoma, niko Dar. Njoo nikumalizie, nikuondolee huo mstari. Shemeji yetu asitafuti sababu ya kutotoa mahari kisa kuna mstari mmoja miwili, hapana. Njoo tuondoe, tupokee mpunga, mambo yaendelee kama kawaida. Kuishi bila mistari miwili hatubahatishi. Tunaweza kuchelewa kufika, lakini tutafika tukiwa salama pasipo shaka yoyote ile. Tuzungumze na T.R.Msigwa ni lugha na safiri nayo kwa muda huu wa mwezi huu wa 9 na wa 10. Tutatafuta lugha nyingine. Lengo ni yule mtu ambaye hajapata mafanikio kwa muda ule ambao tunaotaka. Ni vizuri kuanzia tarehe 15 kuendelea 17 nitakuwa naorodhesha, lakini usinitumie ba online. Ukitumia ba online sikujibu, na nimetoa mfano wa gari na kadhalika. Lakini mimi mama yangu anajua sana Kizungu kuliko mimi, na huwa namuita, bwana, hebu nisaidie hili. Kwa hiyo kutojua kitu si kosa, kwa sababu ukielimishwa utajua. Vipimo hivi ni vyema kama uvijui, mtafute mtu, kwa sababu wenzetu hawa wanaandika ile lugha yao ya Kiingereza. Ukimpa ile karatasi atakusomea vizuri, utaelewa, utajua unachofanya ni kitu gani, kuliko tu na mastresi zako unachukua kipimo cha 3000 unapima unamtumia Msigwa, hakujibu, kwa sababu nimeshaeleza na tumefafanua kwa kina kabisa, ili kukurahisishia wewe usiende hovyo, uwe uondokane na pressure. Hakuna kitu kibaya kama ile stress, pressure. Dadangu mmoja akaja kunichekesha, akaenda hospitali kaambiwa upate mimba kwa sababu una mawazo. Ananiambia, kaka, saa mawazo yataisha lini? Nikamwambia ungeliwaambia maisha yako na changamoto unazoisha mawazo hayawezi kuisha. Sasa ndio utopata mtoto kwa sababu una mawazo katika miaka yote hiyo unayoishi. Watakujibu tu, ongea nao taratibu. Unaweza kukutana na mtu ukimuuliza swali akamwambia kwa unanifundisha kazi. Nenda naye taratibu, mtafikia sehemu mtaelewana. Kuzungumza ndio jambo bora zaidi kuliko kuzungumza vitu ambavyo huna ushahidi navyo wala huwezi kuvithibitisha. Haipendezi na haionyeshi umakini wa afya ya akili. Narudia tena, tuwe makini kwa kile tunachofanya na tufanye tunachojua. Kama upo tofauti na namba 3, tafadhali tukutane. Kama upo una mistari miwili, tafadhali tukutane, lakini tusikutane kwenye kipimo hicho ambacho kimeelezwa kinatoa majibu aina kadhaa ya magonjwa zaidi ya 3 4, na wao hawathibitishi kwa hilo. Wewe vipi unathibitisha kwa hilo? Kwa wale wenyewe wanachokitoa hawathibitishi kwa hilo. Kwa ni kutusumbua na kutupotezea muda, kwa sababu tunajua tunapoelekea. Hatutaki kupoteza muda kwa mambo ya hovyo, kwa sababu tunajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. 0752 81 90 47, 0713 64 66 91. Tuzungumze na T.R.Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.